Leo nafikiri nitakuwa na machache. Wachezaji wetu jamani, mnajua wamekuwa na wakati mgumu sana kwenye Mapinduzi, mechi zilikuwa back to back. Tuwapongeze sana, lakini wako hapa kwa ajili ya kuonyesha mapenzi kwenu. Na sisi kama viongozi tunawashukuru sana. Watu wametoka all the way kutoka feri mpaka hapa. Haya ni mapenzi makubwa sana nyie mliokuwa nayo kwetu. Lakini sisi pia kwa nafasi yetu tumejitoa sana kuhakikisha tunawapa burudani. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema maneno mawili. La kwanza, sisi kama wadhamini tutaendelea kuijenga timu yetu. Na kumekuwa kuna mwendelezo wa kuijenga timu yetu kuanzia mwanzoni mwa msimu huu na dirisha dogo. Lakini nataka niwahakikishie leo jioni atashuka mwamba. Leo anashuka striker kama kiu yetu iliyokuwepo. Leo anashuka striker kama kiu ya wanayanga waliokuwa wanamhitaji. Anakuja mchezaji atakayeongeza thamani kwenye timu yetu kwenye eneo la ushambuliaji. Haimaanishi kwamba wachezaji wetu waliokuwa hapa hawana uwezo. Inaonyesha jinsi gani viongozi wako tayari kuendelea kujenga timu yetu. Kwa hiyo hawa leo waliokuwa mbele yetu ndio mashujaa wetu. Hakuna shujaa mwingine zaidi ya hili group la hawa wachezaji. Na huyu atakayekuja atakuja kuweka sukari kwenye keki. Hiyo.